Ukianza na waziri mwenyewe Mheshimiwa Makamba, naibu waziri Stephen Byabato, katibu mkuu Injinia Mramba, mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande, mkurugenzi wa REA Injinia Hassan Saidi, ukienda kwa mkurugenzi wa EWURA Daktari James Andilile, mambo ni bambam kabisa kwenye wizara hii. Mheshimiwa Spika, katika mambo sisi watu wa kusini, Mtwara, Lindi na Ruvuma, tutayaandika kwenye historia yetu ya miaka na miaka ni mradi huu wa LNG ambao leo mazungumzo yamekwisha kamilika. Tangu miaka 2011 huko tulikuwa na matumaini makubwa ya kupata mradi huu wa LNG, tukatarajia sasa mambo ndo yanakimbia mikoa ya kusini. Katikati mambo yalisimama, lakini ujio wa Daktari Samia Suluhu Hassan mambo yamefunguka kusini. Hakuna tunachoweza kumlipa Mheshimiwa Rais zaidi ya kumwombea dua kwa Allahu Subhanahu wa Subhana ampe maisha marefu, neema ya kusini tuione. Mheshimiwa Spika, aendelee pia kumwamini Mheshimiwa Januari kwa sababu anayasimamia haya ambayo ndio dhamira ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika wizara yenye watu wasikivu ni wizara hii ya nishati. Sisi Mtwara kwenye swala la REA tumekuwa miongoni mwa watu ambao kama wizara ilivyosema kwenye taarifa yake, umeme wa taifa hili 70% unatoka Mtwara, lakini mkoa wa Mtwara ndio mkoa ambao vijiji vingi havina umeme. Lakini kwa usikivu wa waziri na mkurugenzi wa REA tumeshafanya na vikao mkoani Mtwara, tukakaa na wakandarasi, lakini na juzi tumekaa tena na wizara pamoja na waziri, na ametupa ahueni hapa ya siku 90 kwenda kukimbiza mambo mkoa wa Mtwara ambao vijiji vingi havijapata umeme. Mheshimiwa Spika, kwa kweli tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa vijana hawa ambao wanasikia. Tuliwaomba watupeleke kule mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kumbe wakati tunaomba wenzetu walishakimbia hatua 100 mbele, hatukujua yale tuliyoyaona jana na juzi. Unapelekwa bwawa la Mwalimu Nyerere ukiwa Dodoma, basi mpeleke na mikoani watu waone taaluma ile. Kuona ni kuamini. Watanzania wengi tunapozungumza mafanikio ya bwawa la Mwalimu Nyerere, wengi hawajaona kama haya ambayo wabunge tumeyaona. Ushauri wangu kwako Mheshimiwa Waziri na wizara kwa ujumla, pelekeni vile vifaa basi mikoani, wilayani, tuwaonyeshe Watanzania kazi mnaoifanya, kwamba rais amewaamini na nyie mnafanya, mnatekeleza, na leo umetupa ahueni nyingine kwamba mwakani mambo ni bam bam. Sasa tunataka nini tena Watanzania? Kama bwari kijana mkaanza kutupa maumeme, ndo faraja yetu sisi, ndo faraja kubwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, nchi jirani ya Msumbiji sisi tunapakana na mkoa wa Cabo Delgado, sisi watu wa Mtwara, lakini hatuko mbali na mkoa wa Pemba. Wenzetu nao wanayo gesi, wenzetu nao wanayo gesi. Huu mchakato wa LNG ambao wewe umeuchangamkia, kama kuna namna ya kufast track, hebu tuanze sisi kabla ya wenzetu na wenyewe, kwa sababu na wenyewe wanaotaka. Uone namna sahihi ambayo mnaweza kufast track hii LNG iweze kukimbia kwa haraka sana. Ni majirani sana sisi na wao, ni majirani sana. Sasa tukianza tutakuwa na fursa kubwa ya kuwauzia wenzetu wa nchi jirani. Mheshimiwa Spika, sisi tuliopata bahati ya kwenda kwenye bwawa kwa kuona kabisa, zamani daktari, sio daktari kama wewe Dr. Tulia wa falsafa, tunao madaktari wasio wa falsafa ndani. Daktari Msukuma alikuwa haelewi mambo ya bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini ulitupa ujumbe wa kamati na yeye katika vitu ambavyo tunaweza kumpongeza Waziri Januari Makamba ni utashi wake wa utayari wa kuwa mwalimu wa kufundisha na kueleza uhalisia. Tulikuwa site kule, Daktari Msukuma, daktari wa heshima, Ulikuwa hujui kwa nini amepewa udaktari, leo nikwambie Mheshimiwa Spika, kwa uwezo wa Msukuma mpaka kuanzisha mabiashara makubwa ametunukiwa udaktari wa jambo hilo. Kwa hiyo usipate shaka na udaktari wake. Alikuwa haelewi kwamba Januari anafanya nini, lakini tulipokwenda bwawa la Mwalimu Nyerere tukakaa kwenye chumba, akatupa mpango wa serikali, nini kilisimama, nini kinaendelea. Leo katika mabalozi wazuri wa wizara hii, Msukuma atasema patachangia. Amekiri kwa sababu kuona ni kuamini. Na aloyaona leo nadhani bajeti katika bajeti ambayo tusingechangia wengi, maana mambo mengi tushayaona tayari. Kila kitu kipo tayari. Ilikuwa watu 6, 7 ipite, watu wakaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, kwa kazi iliyofanywa na wizara kuanzia semina tulizopata bora kabisa, kuelezwa mipango mizuri ya serikali. Jana tukapelekwa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mimi nilitamani nikimaliza hapa tumalize mambo. Tumalize tu Mheshimiwa Spika, tupitishe au wakubwa wakafanye kazi. Tunataka matokeo. Tukipitisha hii bajeti tunataka matokeo. 24 kesho tunapokwenda, hata marafiki zetu hawa basi wanaweza wakaja huku tukaungana nao kwa sababu wanaona matokeo. Mheshimiwa Spika, kwa kweli kama kuna jambo limetendewa haki kabisa ni hotuba na bajeti ya wizara hii kwa namna ilivyoandaliwa kwa utashi mkubwa, umakini mkubwa, ubora mkubwa, umakini mkubwa. Sina namna ya kuongeza zaidi ya kuunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika.